Bibi harusi wote wanavaa nguo nyeupe takatifu sana, kanisa takatifu lisilo na ila, lisilo na waa, lisilo na kunyanzi, lisilo na doa. Hili kanisa ndilo linaloitwa bibi harusi. Limetakaswa kwa damu na kwa maji na katika neno, kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Huyu ndiye bibi harusi ambaye Yesu anakuja kumchukua. Lakini katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2 Biblia inasema bikira safi. Naomba tusome.
Wakorinto
Wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Wakorinto wa pili
sura ya 11 mstari wa 2.
mstari wa 2.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
Anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimposea mme mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, bikira safi, bikira safi, bibi harusi bikira safi. Na anaona wivu, wivu kwa sababu bibi harusi ni zaidi ya kondoo. Bishop Merisheck alikuwa anafundisha juu ya kondoo. Si wanasema kanisa ni makondoo? Anasema hapana. Bibi harusi lazima awe amevuka, amepita kwenye ukondoo, ameingia hatua ya kuwa bibi harusi. Huyu ndio mtu yule ambaye yuko tayari kumpokea Yesu mawinguni. Akisema kondoo ni wanyama wa ajabu sana. Anapotaka kupigana lazima kwanza arudi nyuma, alafu ndio akimbia mgonge mwenzake. Sasa hii habari ya watu kuacha kwanza wokovu warudi nyuma alafu ndio waende, alikataa. Akasema Yesu anakuja kuchukua bibi harusi ambaye ni bikira safi. Yesu ana wivu kuliko wivu walionao wanaume. Mwanaume akikutana na mwanaume mwingine na akasikia kwamba huyu mwanaume anatembea na mke wake, yuko tayari kuua. Tena hata akiua hauawi, hanyongwi, wanasema ni hasira za mapenzi. Sielewi katika sheria kuna kifungu gani kinasema hasira za mapenzi. Lakini kama wanaume walivyo na wivu, kama wanawake walivyo na wivu, Yesu ni zaidi. Hayuko tayari kuchukua bibi harusi ambaye amejichanganya. Kwa nini ninafundisha haya? Ninafundisha haya ili kanisa lipate kujitunza. Kanisa lipate ufahamu na lijue kwamba linapaswa kujitunza. Yesu alienda kuandaa makao. Tangu Yesu alipopaa na akasema anarudi, amekuwa akiandaa makao. Makabila mengi, sijui na Wamasai, sijui na Wameru, sijui na wanini, kijana hawezi kuoa mpaka amejenga. Kwenu ikoje hiyo?
Inategemeana.
Kijana hawezi kuoa kama hajajenga. Ni makosa makubwa kumleta bibi harusi wako kwenye nyumba ya baba yako. Biblia inasema wataondoka. Kijana ataondoka kwao, mwanamke naye ataondoka kwao, wataambatana. Wataambatana, hamwezi kuambatana mkiwa kwenye nyumba ya wazazi. Mama ana mamlaka juu ya nyumba yake, baba ana mamlaka. Kwa yule mwanamke hawezi kuwa na uhuru, anakuwa kama mtoto tu anatumikishwa. Mwali wangu we, amka basi tutengeneze chai. Mwali wangu we, leo tu. Hana uhuru, hana uhuru, hana uhuru. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu Anayejitambua ameenda kuandaa makao mahali pa kuwaweka bibi harusi wake.
Harusi.
Mungu anayo nyumba yenye makao mengi na ambayo watu wa nyumbani mwake ambao sasa tuko duniani, tuko duniani, tuko duniani, watahamia, watahamia, watahamia. Waefeso 2:19.
Waefeso 2:19, Biblia inasema ya kwamba basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Ndio, wenyeji wetu hauko hapa. Sisi ni wapitaji tu na wasafiri. Na bibi harusi wote wanajua. Unajua mwanamke akifikisha umri wa kuolewa, anajua wazi kwamba sasa hapa nyumbani sio mahali pake. Anaanza kukaa mkao wa kuondoka. Kwa hiyo utakuta kama anafanya kazi anaanza kununua vitu vyake, nitakapoolewa nitakuwa na nyumbani kwangu, siwezi kusubiri sijui kapu la mama, sijui nisubiri sijui zawadi, kuna vitu vya muhimu. Anajiandaa. Anajua kabisa ya kwamba muda aliokaa hapo nyumbani sasa hana muda wa kuendelea kukaa hapo nyumbani, lazima atakuwa na mji wake. Na sisi kama kanisa la Kristo, bibi harusi wa Bwana Yesu, makao yetu yako mbinguni, na kila mmoja anajua kwamba Yesu alienda kuandaa huo mji mahali ambapo atakaa na bibi harusi wake, atakaa na kanisa lake. Hatuna mji hapa duniani. Ibrania 13:14.
Waebrania
13:14.
13:14, Biblia inasema ya kwamba maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Yes. Hatuna mji udumuo. Sasa nitakushangaa kama wewe umeokoka na unaishi duniani kama kwenu. Inashangaza, inashangaza na inasikitisha. Inasikitisha. Kwa nini Yesu anachelewa kuja kulichukua kanisa? Kila akiangalia, yani watu ndio tumerelax, tumefika. Yani watu wanaishi kana kwamba yani wanafanya kama hapa duniani ndio mbingu yao, kambingu kao. Wanatengeneza huu mji, wanaangalia mambo ya mwilini, wamesahau mambo ya rohoni. Na Yesu anasema jambo hili ni kufumba na kufumbua, ni kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua. Korinto wa kwanza 15 mstari wa 51 na 52.
Wakorinto wa kwanza
15
15
mstari wa 51 na wa 52.
mstari wa 51 na 52. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Ni swala la kufumba na kufumbua. Hebu jaribu kufunga macho, pa ufungue, uniambie ni sekunde ngapi? Yaani hakuna muda wa kusema eti ninajitayarisha sijui ninatubu. Unajua watu wengi wanasemaje? Watu wengi wanasema siku hiyo Yesu akija, yani mimi nitatubu saa hiyo hiyo. Sasa kama ni kuokoka, nyinyi wazee okokeni kwa sababu mmespendi vya kutosha. Sisi vijana bado muda wetu. Lakini Biblia inasema ni swala la kufumba na kufumbua. Wale waliokufa katika haki, katika haki, waliokufa katika utakatifu, Biblia inasema watafufuliwa. Watafufuliwa, watavalishwa miili mipya inayomfanana Bwana Yesu. Na sisi tulio hai, Paulo alipokuwa akiandika maneno haya alitegemea ya kwamba Yesu atarudi, atamkuta wakati akiwa katika mwili. Na mimi ninaposema na sisi tulio hai, hata mimi naamini ya kwamba Yesu atarudi, atanikuta nikiwa hai. Kama nitakuwa na miaka mingapi sijui, lakini ninaamini.
Na nitaendelea kuamini ya kwamba Yesu atakuja anikute nikiwa hai. Pendwa msikilizaji, ni swala la kufumba na kufumbua. Kwa nini ninasema ni swala la kufumba na kufumbua? Ninataka kukusisitiza ya kwamba maandalizi yanatakiwa yafanyike kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila siku, kila mwezi, kila mwaka, kila wakati. Tuishi kama bibi harusi wa Yesu. Tuishi kama bibi harusi wa Yesu. Tumezungumza habari ya bibi harusi, habari ya kanisa, habari ya bibi harusi, habari ya kanisa. Lakini ninataka kuonyesha kanisa ni nini, kanisa ni nani, kanisa ni nani. Tumekwisha kuangalia jinsi ambavyo hapa duniani hatuna mji udumuo. Sisi ni wageni, sisi ni wapitaji, tunatakiwa tukae kama wageni na wapitaji. Balozi yoyote wa Tanzania aliyeko katika nchi nyingine hawezi kukaa kama kule ni kwake. Yeye ametumwa tu kutuwakilisha, kuwakilisha taifa kule Marekani, kule Sweden, kule Uganda. Hawezi kuishi kama Uganda ni nchi yake. Anaishi tu kama mpitaji, kama balozi. Na uzuri rais anapokaa tu dakika 5 anaamua kukubadilishia kitengo. Ghafla amekuchukua, amekuleta huko, amekufanya si kuwa nani, si kuwa waziri, ule ubalozi. Sasa kama ulishajenga na majumba ukawekeza huko, unajikuta sasa da. Sasa inakueje hapa? Ndivyo ilivyo. Tujijue ya kwamba hapa duniani sisi sio kwetu. Sisi ni wageni na wapitaji, na hivyo tunatakiwa tuishi maisha ya kujitakasa, maisha ya kukesha, maisha ya kuomba, maisha ya kumlingana.